Siku moja tu baada ya maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kudhibitiwa na jeshi la polisi, hii leo baadhi ya maeneo yameendelea kuwa na askari ambao wanaonekana kuimarisha ulinzi na usalama, kama anavyotueleza Tumie Omar.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA walipanga kukutana hapa na baadhi ya wafuasi wa chama hicho kwa ajili ya kufanya maandamano, maandamano ambayo yalidhibitiwa kwa kiasi kikubwa na jeshi la polisi hapa Dar es Salaam. Lakini leo tumefika katika eneo hili na kuona shughuli mbalimbali zikiendelea, watu wakiendelea na shughuli zao. Hali ya usalama imeimarika katika maeneo haya na katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ambako kulipangwa kufanyika maandamano na chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Tumezungumza na baadhi ya wananchi ambao wao wanaeleza namna hali ilivyo jana na leo, na je, wanashauri nini kuhusiana na usalama huu?
Hali ya jana ilikuwa vizuri, ilikuwa tu kawaida, na leo pia iko vizuri, ila tu mapolisi wako wengi kweli hapa mjini, wako wengi kila mahali wapo. Kwa hiyo in case mtu labda mgeni anaweza kafikia labda kuna jambo gani huku leo, maana polisi ni wengi kweli.
Ulinzi wa leo na wajana una tofauti. Wajana ulikuwa mkubwa zaidi, lakini leo umepungua. Umepungua kwa sababu gani? Hata doria hatuzioni nyingi. Jana ilikuwa kila mtaa kuna doria, leo zimepungua.
Naishukuru serikali yetu kulingana na mazingira siku ya jana, kidogo hali ilikuwa tete, lakini tuliona mambo yalienda shwari. Katika siku ya leo pako vizuri pia, watu wako kazini, shughuli zinaendelea kama kawaida.
Hao ni baadhi ya wananchi ambao tumezungumza nao wakielezea hali ya usalama namna ilivyoimarishwa jana na leo kama ilivyoonekana katika maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Lakini hata hivyo, baadhi ya viongozi ambao walikamatwa jana kutokana na kuandaa maandamano haya ambayo yalifanikiwa kwa kiasi kikubwa kudhibitiwa na jeshi la polisi wameachiwa kwa dhamana. Tumie Omar, Azam News, Dar es Salaam.